Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kuifuatilia ama kuifuatilia Mangala TV popote ulipo, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia ama tulizokuwekea. Unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi ama Mangala TV unaipata kwa nchi gani. Basi hapo unakuwa umefanya jambo kubwa kabisa na lenye maana, kwa maana tunakuwa tuko pamoja mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Pia unaweza dondosha comment yako hapo chini ukatuambia unatupata ukiwa wapi. Unaweza kutuambia unatupata ukiwa nchi gani. Nasi tutakuja kuisoma comment hiyo katika video zetu nyingine zinazofuata. Tutakuja kuzisoma hapa hapa, kuziweka live kabisa, mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Basi hii leo kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC, mchezo wa ligi, mchezo huo wa kwanza ambao unaenda kuikutanisha miamba ya Young Africans dhidi ya timu bora kabisa KMC. Moja ya mchezo ambao utakuwa mzuri na bora, basi ni mchezo huu Young Africans kwa mara ya kwanza wanakwenda kufungua panzia la ligi kuu nchini Tanzania bara kwa kwenda kucheza dhidi ya KMC. Wengi wakizungumza kuelekea mchezo huu, lakini mimi moja kwa moja nikikuandalia ama kukuletea kikosi ambacho kitakwenda kucheza mchezo huu Yanga dhidi ya KMC, mchezo mkuu wa kwanza wa ligi. Imani yangu na matumaini yangu ni mchezo ambao utakuwa mzuri kweli kweli na ni mchezo wa kushindani, kwa maana timu zote bora zikiwa zipo kwenye fomu nzuri. Ukiangalia KMC wanavyocheza mpira sasa hivi, kikosi chao jinsi kilivyo, utasadiki maneno yangu, ni timu ambayo imejijenga na ikajengeka vizuri kabisa, kwa maana timu ambayo ipo kwenye ubora. So KMC wanahitaji pointi tatu muhimu, Young African nao wanakwenda kuhitaji pointi tatu muhimu. Kocha mkuu wa Yanga Mwalimu Gamon pamoja na benchi lake la ufundi, kwa namna ambavyo anaweza kuiona mechi hiyo ama kuangalia wachezaji wake, ni matumaini yangu kabisa mchezo wa kesho ama mchezo huu wa leo hautakuwa mchezo mrahisi kweli kweli. Moja ya sababu ambayo anasema mchezo huo hautakuwa rahisi ni mifumo ambayo KMC wanatumia na Young African wanatumia. Moja ya mifumo migumu kweli kweli na mifumo ya kukabia kwa juu. So kila mmoja atakwenda akiwa na mpango mkakati wa kuimarisha safu ya ulinzi, kiungo pamoja na washambuliaji. Ubora wa KMC hivi sasa ndio lulu kabisa ya kusema kwamba Yanga watakwenda kuangalia namna ambayo ya kufanya mashambulizi kwa kushtukiza, kwa kofia backline za KMC ambazo ziko imara kweli kweli. Moja ya mtu ambao Yanga African watanufaika naye basi ni Zouzoua pamoja na Pacome. Maxi Nzengeli naye ni mtu ambaye atakwenda kuisaidia timu hiyo pamoja na Clement Mzize, bila kumsahau Kennedy Musonda, namna ambavyo mashuti yake huwa anapiga kwa namna pekee atakwenda kusumbua backline za KMC. Lakini uwepo wa Aziz Ki hii leo ni moja ya mtu muhimu na anatakiwa aanze katika dakika zote mpaka dakika 90 kwa sababu ana uzoefu na michezo hii ya ligi, pamoja na Jonas Mkude Nungunungu naye ana uzoefu katika michezo hii ya ligi. Kwa matumaini yangu wachezaji hao wakiwemo ndani ya kikosi cha kwanza, basi itasaidia kweli kweli kuhakikisha Young Africa inaondoka na pointi tatu. Kikosi cha Yanga leo hii kitaongozwa na golikipa Diarra Diong, moja ya golikipa bora kabisa, bila kumsahau Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca naye atakuwepo, Clement Mzize, Kennedy Musonda, Stefano Aziz Ki, Max Ngeri Mzize, Pacome Zouzoua na wachezaji wengi kabisa ambao wanasheheni kuchezea katika Young African, moja ya timu ambayo inakwenda kufanya vizuri. Imeshaanza katika michuano ya ligi kuu, katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua za mwanzo kwa kumchapa mtu kipigo kizuri kabisa cha goli 2-0. So Young African wanakwenda kuandika historia mpya kwa kuanza msimu wa ligi kuu na KMC.
Kwa kwenda kutafuta ushindi. Mimi niseme asante kutoka katika studio zetu, hatuna la ziada. Endelea kufuata vipindi vyetu vingi.